Ndizi 4,500, 4,500, 5,500.
Ndizi, ndizi.
Mwalimu.
Njoo.
Shikamoo.
Wow.
Karibu sana.
Safi. Kwa hiyo umeamua kuchanganya elimu na biashara?
Hapana mwalimu, mimi waga hata michango midogo midogo najilipia mwenyewe kama wauji. Nikitoka kwenye vipindi waga nauzaga na biashara yangu kama hivi.
Ah, okay.
Ndio mwalimu. Karibu.
Lakini somo langu la Kiingereza linapanda kichwani. Umefanya kazi.
Vinapanda, yes mwalimu.
Okay. So what is banana?
Yes. Hazija banana hizi mwalimu, sasa zipo moja moja hizi. Kabisa ziko tano.
Again?
Eh?
Again?
Again?
Eh.
Again?
Eh, again.
Mimi sio mgeni wa hapa Mbeya, mimi ni mwenyeji kabisa, hata biashara mimi ni mwenyeji kabisa. Karibu mwalimu.
Wewe ni mwanafunzi wangu au umeamua tu kuvaa hizi uniform?
Mimi ni wako mwalimu. Kwa hiyo nikufungia za shilingi ngapi?
Goodbye.
Hata nikijidai mwalimu, ndizi si nimelima mwenyewe. Nakula mwenyewe tu, haina shida.
Sina uhakika kama darasani ananielewaje. Sasa kipindi cha Kiingereza kesho kitaanza saa 12 alfajiri, maana tukianza saa 6 hamuelewi. Nimeshasema.